IRAN imeunda kombora la balestiki la hypersonic. Shirika la habari la Tasnim limemnukuu kamanda wa anga wa Iran akisema katika matamshi ambayo yanaweza kuongeza wasiwasi juu ya uwezo wa makombora ya Iran. Kombora hili lina kasi kubwa na linaweza kuruka ndani na nje ya anga. Litalenga mifumo ya ulinzi ya hali ya juu ya adui. Na ni kombora lenye ufanisi zaidi kwa kizazi hiki katika uwanda wa makombora. Kamanda Amir Ali Hajizadeh alinukuliwa akisema, makombora ya hypersonic yanaweza kuruka angalau mara 5 zaidi kuliko kasi ya sauti na kwenye trajectory tata. Hata hivyo hakuna ripoti zozote kuhusu kombora la aina hiyo kujaribiwa na Iran, na wakati jamhuri hiyo ya Kiislamu imeendeleza sekta kubwa ya silaha za ndani katika kukabiliana na vikwazo vya kimataifa. Wachambuzi wa masuala ya kijeshi wa nchi za magharibi wanasema Iran wakati fulani inatia chumvi uwezo wake wa silaha. Wasiwasi kuhusu makombora ya ballistic ya Iran, hata hivyo, ulichangia uamuzi wa Marekani mwaka 2018 chini ya rais wakati huo Donald Trump kujiondoa katika makubaliano ya nyuklia ambayo Tehran ilitia saini na mataifa yenye nguvu duniani mwaka 2015.